Kitu cha pili ambacho kitamsaidia mtu kuepuka mashindano au kutokuwa mtu wa mashindano ni kuacha tamaa, kuishi mbali na tamaa, kuepuka maisha ya tamaa, kuridhika na kile ambacho unacho au vile ambavyo Bwana amekutengeneza, vile ambavyo Bwana amekujalia. Unaporidhika na kutembea katika kile ambacho Mungu amekujalia, amekuumbia, amekuwezesha, ule uwezo ulionao, ile sifa ulionayo, unaporidhika na kusimama kwenye hiyo na kuhakikisha unang'aa kwenye hilo, hiyo inakuepusha na mashindano. Fungua Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza. Yakobo 4 mstari wa kwanza. Anasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Unaona maandiko haya yanavyozungumza, anasema vita vyatoka wapi na mapigano yatoka wapi? Yaliyoko kwenu yatoka wapi? Si humo katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Manake tamaa ndio kichocheo kikubwa cha mtu kuanza mashindano. Unapokuwa mtu wa tamaa, hautosheki, hauridhiki, unakuwa mtu wa mashindano. Manake wewe ukiona cha huyu ndio kwanza unakuwa unadharau cha kwako, unaanza kuthamini cha wengine. Kwa hiyo unashindana kupata cha yule mwingine badala ushindane kuhakikisha wewe unafanikiwa pale ulipo. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuishi maisha nje ya kusudi. Na hapa anasema hivi ya kwamba na si humo katika tamaa zenu zinazofanya vita katika viungo vyenu. Na hapa huu mstari anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Manake solution ya kumaliza kuishinda tamaa ambayo itakupelekea kwenye mashindano ni kuomba. Mtu anayeomba atafahamu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Mtu ambaye anaomba atajua mapenzi ya Mungu, Mungu anataka nini kwenye maisha yangu. Maombi yanamhifadhi huyu mtu roho yake. Maombi yanamfanya huyu mtu kuwa na nguvu za kuweza kushinda na kuweza kusimama mahali ambapo Mungu amempanda. Hata kuwa na haja ya kutoka hapa kwanza kuonja huku na huku, kutafuta huku na huku, hapana. Atatulia mahali pamoja kwa sababu maombi yameuhifadhi moyo wake, yamempa nguvu. Lakini maombi ni namna nzuri ya mtu kuweza kutambua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Huyu mtu ambaye anaomba, manake atakuwa mbali na tamaa kwa sababu anajua Mungu anataka nini kwenye maisha yangu. Hata kuwa na tamaa ya kutafuta hiki leo, anatafuta ladha hii, kesho anatafuta nionekane vipi, nionekane kwa namna hii, nifanye kama fulani, nifanye kama fulani. Hapana, anajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, natakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo hata kwa mtu wa mashindano, huyu mtu ambaye anaomba, kwa sababu gani? Maombi yanamfanya kujua mapenzi ya Mungu, na kwa sababu anajua mapenzi ya Mungu hata kuwa anaendeshwa na tamaa. Haleluya.